Na amekuja duniani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu Yesu angefika duniani na hivi angeanzisha kanisa. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza kabisa aya ya 35, Malaika Gabrieli anamwambia Bikira Maria, Roho wa Mungu atakujilia na kwa nguvu zake utapata mimba. Ndio maana tunasali katika Malaika wa Bwana kwamba Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maneno hayo yanarudiwa katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18. Hivi Yesu hangekuja hapa duniani bila Roho Mtakatifu. Yesu huyo huyo alianzisha kanisa hangeweza kuhubiri bila Roho Mtakatifu. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 na ya 19, Yesu anatamka, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenitia nguvu niweze kuhubiri habari njema. Bila Roho Mtakatifu hawezi. Na kufanya jambo hili ilibidi ajiandae. Hangeweza kujiandaa bila Roho Mtakatifu. Kumbuka alipobatizwa katika mto Yordani na Yohane Mbatizaji. Nasome Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 17. Baada ya ubatizo, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akamchukua Yesu kwenda jangwani, akamwezesha kufunga kwa siku 40. Bila Roho Mtakatifu angeweza. Ni Roho Mtakatifu aliyemwezesha kufunga usiku na mchana kwa siku 40. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 11. Hivi huyu anayekuja leo ndiyo analifanya liwepo kanisa kwetu sisi wa Kristo. Kwanza kwa ujumla wake tunapewa neema na Roho Mtakatifu. Kivipi? Neema zote jitaja, aina yote ya neema zinatoka kwa Mungu Baba, ndiyo mtoa neema, sio mwingine. Lakini hawapi binadamu, hakupi wewe moja kwa moja, hakufahamu wewe, anampa mwanaye Yesu Kristo, ndiye anayemfahamu. Ni binadamu yeye ndiye anayemfahamu Mungu, anampa yeye yote, zote neema zote. Yesu Kristo pia hakupi wewe moja kwa moja, anapitia kwa Roho Mtakatifu. Hivi neema zote ukipata wewe, kumbuka ni Roho Mtakatifu amekupatia. Zinatoka kwa Mungu Baba, zinapitia kwa Mungu Mwana, ndio wewe Roho Mtakatifu anakuja kukupatia wewe. Bila Roho Mtakatifu una neema yoyote na hivyo una wokovu kwako binafsi. Roho Mtakatifu ndio anayekusaidia katika mambo makuu matatu uwe Mkristo. Bila Roho Mtakatifu, ndugu yangu, wewe si Mkristo, utakuwa wa jina tu. Mkristo anapaswa kusali, jambo la kwanza. Kama wewe ni Mkristo, Utatambulikana kwa sala. Unasali ndugu yangu? Mkristo asiyesali ni mbaya zaidi kuliko mpagani. Heri usibatizwa. Umebatizwa kusali, heri usingebatizwa. Hali yako ni mbaya zaidi kuliko ya mpagani. Ndio maana Yesu anasema msali daima, salini daima. Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 41. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 12. Sali daima ndugu yangu, lakini huwezi kusali bila Roho Mtakatifu. Na wengi hatusali. Wewe unasema unasali, kumbe kusali umetamka maneno. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hayo maneno. Sala hiyo. Sala wewe binafsi na akili zako zote, utashi wako wote na hisia zako zote, uende umpelekee Mungu. Mungu umemwona wapi? Wewe Mungu unamfahamu Mungu wapi? Yukoje? Ni Roho Mtakatifu ndiye atakayekuja kuonyesha, ndiye atakayepeleka yeye sala zako. Usiposali pamoja na Roho Mtakatifu hujasali. Kasome waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 aya 26 na 27. Mwite Roho Mtakatifu akusaidie kusali. Hapo sala yako itakuwa na maana na utapenda kusali. Ni Roho Mtakatifu anakuwezesha, si wewe kwa akili zako. Pili, neno la Mungu, Biblia. Wakristo tunahimizwa tusali Biblia. Mpaka wa makanisa ameweka siku maalum kwa siku ya Biblia, siku ya neno la Mungu. Jumapili nzima imetengwa kwa ajili ya neno la Mungu, jinsi ilivyokuwa na maana. Hatuwezi kumjua Yesu bila Biblia, bila kusoma Biblia. Hebu msikilize Mtakatifu Jerome anayetamka, asiyejua Biblia hamjui Yesu. Utamtamka tu Yesu, utamjua. Kasome Biblia kumjua Yesu. Usipojua Biblia humjui Yesu, na usipojua Yesu huokoki. Atakwambia sikujui na wewe unijui. Unakuja kufanya nini? Toka. Lakini hatuwezi kuisoma Biblia bila Roho Mtakatifu. Ndio maana wanaosoma bila Roho Mtakatifu wanachoka haraka na wanafunga. Wanafunga kitabu, nasema acha huko, wala sielewi. Huwezi kuelewa Biblia kwa akili zako. Ni Roho Mtakatifu atakuongoza, atakuelewesha, atakuangazia. Huwezi kusoma na kuelewa na kuipenda Biblia. Ndio maana Yesu alitamka, nina mengi ya kuambieni, maana maneno ya Biblia ni maneno ya Yesu, maneno ya Bwana.
Na hamwezi kuyakumbuka. Nitawaleteni msaidizi, yeye atawaelewesha, atawakumbusha na kuwapelekea kwenye ukweli wote. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 26. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 13. Mtume Petro, baba mtakatifu wa kwanza, anaandika katika waraka wake wa pili sura ya kwanza aya ya 20 na 21, anaandika na nukuu, hakuna mtu yeyote wa nyakati zozote, wawe mitume, wawe manabii, wawe mababa wa kanisa, aliyeweza kusoma akaelewa neno lolote katika Biblia bila mwanga wa Roho Mtakatifu. Hata mitume, hata manabii waliongozwa na kuangaziwa na Roho Mtakatifu wakaelewa Biblia. Bila Roho Mtakatifu utaelewa chochote. Soma na kusoma unavyotaka, utaelewa chochote. Kwa hiyo unapochukua Biblia na kuanza kusoma, sina kipaji, marufuku, unafanya Roho amekunyima. Roho Mtakatifu anyimi. Hebu kasoma waraka wa kwanza, umesomwa leo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho ya sura ya 12, kasome aya ya 4 mpaka ya 11. Roho Mtakatifu anamgawia kila mmoja vipaji na karama apendavyo yeye na unavyoweza kutumia. Hivi kila mmoja nao. Unajua karama yako? Unajua kipaji chako? Na kupa njia mbili ya kutambua. Kwanza, huyo Roho Mtakatifu pia anawajalia watu vipaji ya kutambua karama za wenzao. Hebu muulize mwenzako, mimi na karama gani? Usione somo, weka sijui. Muulize mwenzako, mimi na karama gani? Sijioni mwenzako. Na wewe unaulizwa kama hujui, mwambie sijui. Sababu una karama ya kutambua. Usianze kumdanganya. Usianze kumdanganya, sema hata mimi sijui. Kama unaijua mwambie. Sasa kama unaona aibu kumuuliza binadamu mwenzako, muulize Roho Mtakatifu mwenyewe aliyekupatia. Kaa kimya, mwambie Roho, umenipatia nini? Mwenzako sijui. Atakuonyesha. Maana amekupa ili utumie. Na uweze kutumia bila kujua. Ukishajua, tuna kasoro nyingine. Ya kwanza kutojua. Sasa unajua tuna kasoro. Na tuna kasoro mbili wanaojua karama zao. Kasoro ya kwanza ni kutotumia. Wewe unajua kuimba, utanipa nini? Hata kutumia. Yesu anakuambia umelipa bure, umelipa nini kwa Roho Mtakatifu kupata hiyo karama? Umelipa kiasi gani? Kwa nini unataka kutoza watu? Umepewa bure, toa bure. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8. Watu hawataki kutumia.
Na wewe usiotaka kutumia karama au kipaji ulichopewa na kuelekeza, naomba sana ukasome Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 14 mpaka ya 30. Pale Yesu anatoa mfano wa talanta. Talanta ni karama, talanta ni vipaji, na unapewa tofauti. Kuna wengine anapewa vingine viwili, wengine vitatu, wengine vitano, wengine sita, lakini hutakosa kimoja. Maana Roho Mtakatifu anapima unaweza kutumia kipaji gani na kwa namna gani, anakupatia hicho. Sasa mmoja kule alipewa talanta moja, ndio karama hiyo, akaitunza, akuitumia, kaitunza vizuri sana, hakupoteza tena na alipoomba hesabu ya karama zake, yule aliyekuwa moja, ulinipa moja na kurudisha safi safi, hebu chukua. Na ndio jibu alilopata, pumbavu, nyang'anye, mpa aliyekuwa na nyingi, huyu mtupe motoni. Utatupwa motoni na karama yako usioitumia. Jua karama yako, itumie na itumie kwa ajili ya watu, sio kufanya biashara. Usifanye biashara karama ya Roho Mtakatifu na kipaji chake, sio chako hicho cha kufanya biashara. Nenda katumia kwa faida ya wengine, hapo utafaidika kwenda mbinguni. Zingatia haya na mbingu ni yako. Tumsifu Yesu Kristo.